Elia. Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Ofisi ya Makamu wa Rais anayeshughulikia Muungano na Mazingira, Luhaga Mpina ameagiza uongozi wa kiwanda cha sukari cha Mtibwa kuandika barua ya kujieleza kutokana na kuendelea kutumia magogo baada ya serikali kupiga marufuku matumizi hayo. Mpina ametoa agizo hilo mara baada ya kukagua miundombinu ya kiwanda hicho ili kujiridhisha juu ya utekelezaji wa maagizo ya serikali aliyoyatoa mwaka jana, akiwataka wawekezaji hao kusitisha matumizi ya magogo katika uzalishaji. Taarifa zaidi na Praxeda Mtani kutoka Morogoro.
Ziara ya naibu waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira Luhaga Mpina katika kiwanda cha sukari cha Mtibwa imebaini ukiukwaji wa maagizo ya serikali yaliyokitaka kiwanda hicho kusitisha matumizi ya magogo katika uzalishaji, hali ambayo imemlazimu naibu waziri huyo kumtaka mwekezaji huyo kujieleza.
Mmeendelea kutumia magogo bila kibali, kwa sababu kibali nilichowapa kilikuwa cha mwaka mmoja. Ni lazima sasa mtuandikie kutuambia kwa nini bado mnatumia magogo na ombi lenu kwa serikali ni nini, ili kama tutaona kuwapa kibali kingine au kuzuia kabisa.
Mratibu wa mazingira kutoka Baraza la Uhifadhi wa Mazingira Tanzania NEMC Jafari Chimgege amepongeza uongozi wa kiwanda kwa kutekeleza baadhi ya maazimio yaliyotolewa.
Chakavu inaagizwa kwamba ni vizuri kuviondoa katika maeneo ambayo yanafanya uzalishaji wa chakula, wajitahidi kuyaondoa kwa namna yote nzuri. Wamejitahidi na bado wanaendelea. Ukiangalia kiwanda hiki bado kinatoa moshi mwingi sana. Waangalie pia katika marekebisho wanayofanya, waangalie namna pia ya kupunguza moshi.
Upande wake meneja wa tahadhari katika kiwanda hicho Moses Tenda ameeleza jitihada zinazofanyika katika kiwanda hicho.
Pia tumetengeneza material safety data sheet, kwa sababu mojawapo ya requirement ya unapohifadhi kemikali lazima uwe una mtu anayekwenda kuitumia ile kemikali au kuigusa lazima ajue ni kitu gani na ina madhara gani. Kwa hiyo tumetengeneza material safety data sheet, tumespray, lakini pia tumesafisha eneo kama mnavyoliona liko safi kabisa, lakini pia tumeweka alama.
Katika hatua nyingine, naibu waziri huyo amezungumza na wananchi wa wilaya ya Kilosa waliokuwa wakifanya shughuli za kibinadamu katika msitu wa hifadhi wa Udzungwa ambao walihamishwa kwa makubaliano ya kulipwa fidia na shirika la kuhifadhi mazingira na maliasili WWF, jambo ambalo hata hivyo halikutekelezwa.
Walipokuja hawa wafadhili wa WWF wakaitisha kikao, wakaitisha mabalozi, wakawaelekeza, wakatuita na sie, tukaelekezwa kwamba mnatakiwa muhamishwe. Mkishahamishwa haki zenu nini, kama mgomba, mti, kita, kila kitu mtafanyiwa valuation form. Mkishahama mtalipwa haki zenu bila tatizo.
Picha zetu tumepigwa na migomba yetu
Na nani? Picha mmepigwa na WWF.
na WWF, lakini karatasi ya kutoka pale kutupa sisi ili kwamba ni kumbukumbu hatukupewa.
Bahati nzuri aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Kilombero sasa hivi ni mkuu wa mkoa wa Pwani, Bwana Evariste Ndikilo. Yeye katoka, lakini dasi yupo. Mkurugenzi hata kama amehamishwa anatoka mtu, lakini cheo kile kipo. Kwa hiyo kuchukua na hivyo unaweza kupata jibu la hili swali.
Na hili ni tamko la naibu waziri huyo baada ya kusikiliza malalamiko hayo.
Sasa kwa hatua hii ya kwanza naagiza ya kwamba sekretarieti ya mkoa, mkurugenzi na ofisi ya mkuu wa wilaya ndani ya wiki linaloanza kesho Jumatatu muje kwenye kijiji hiki mkutane na wananchi hao 412, na wakati huo huo sasa hivi mkiondoka, kapitieni dokumenti zote zinazohusika mkoani. Dokumenti mnazo, kaangalie lile faili, muje mkutane na wananchi hapa, mjue swala hilo liliwaathiri wananchi kwa kiasi gani.
Praxeda Mtani, TBC, Kilosa.